Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'd, hayyakum Allahu wa bayyada wujuhakum wa ja'ala mathwakum fil janna. Baada ya himidi zote za kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kila tofauti ya neema mbalimbali, rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, chukua hii haraka haraka, chonde chonde, usije ukawa miongoni mwa watu watakaopata hasara ya kuacha kutii amri yake Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Chonde chonde, usije ukawa miongoni mwa kundi la watu wa namna kama hii. Anatuambia Allah tabaraka wa taala, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, anayokupeni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yachukueni, yashikilieni, yakamateni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyokukatazeni basi yaacheni moja kwa moja. Ndugu yangu kijana wa Kiislamu, acha kuvuta sigara. Sigara ni haramu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametukataza kutumia vitu ambavyo vitatuletea madhara ya nafsi zetu, pale aliposema la darara wala dirar. Wewe unaingia katika kundi la kuvuta sigara, nini matokeo yake? Umeyakumbuka maneno yake Allah au umeyapuuza maneno yake Allah? Je, siku utasimamishwa mbele ya Mola wako utakuwa na majibu ya kuweza kujibu? Wewe kijana unayetumia madawa ya kulevya, mkumbuke Allah tabaraka wa taala amekwambia la yusminu wala yughni min juu', hayanenepeshi wala hayanufaishi kwa chochote kile. Ndugu yangu kijana, tanabahi, ujiangalie. Je, upo kamili katika kusikiliza maneno yake Allah na mtume wake, na upo kikamilifu katika kuacha aliyokukataza Allah mtukufu na mtume wake? Faidika na mawaidha, upendo kwa upendo hadi peponi. Kahama.
Faidika na Mawaidha Online TV.